Tu. Hawa watatosha kwa saa hii, alafu nitafutia mashabiki wa FC wako wapi na Gor Mahia. Chukua hii namba
07 07
26 24 66 29.
26 24 66 29.
Anaitwa Karo.
Karo. Bado enda na coordinate both sides.
Yeye ndiye amewaleta. Akuje nao hapa chini. Naanza na hiyo, una open na Nyayo. Ilikuwa ni Disemba 22 mwaka 1983 ndio uwanja wa taifa wa Nyayo ulifunguliwa kwa mara ya kwanza na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya hayati Daniel Toroitich Arap Moi, ukaja ukafungwa kwa ajili ya kufanyia ukarabati ndani ya miaka mitatu, na Septemba 26 mwaka 1000 weka kando Joshua Makori, mwaka 2020 ukafunguliwa tena rasmi baada ya kufanyia ukarabati wa aina yake na rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi wakati huo akiufungua rasmi, na huo mwaka wa 2020 ndio mashindano ya riadha ya Kip Keino Classic yalifanyika hapa kwa mara ya kwanza kabisa, yakiandaliwa hapa Kenya, ikiwa ni ziara ya mabara ya mashindano haya ambayo yanakwenda Mabara mbali mbali, na mara hii tena amerejea hapa. Makala ya 4 ya mwaka 2024 yatakuwa yanafanyika rasmi hapa ikiwa ni siku ya Jumamosi, na hayo mashindano yatakuwa yanapeperusha mubashara moja kwa moja na runinga hii unayoangalia kwa sasa, runinga unayoipenda na kuitegemea upande wa spoti ikiwa ni NTV. Wanariadha kadhaa wameshafika wakitoka katika mataifa mbali mbali. Maandalizi ni ya chini kwa chini hapa na pale kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa kinakwenda sambamba 100% kufanikisha mashindano hayo ambayo yalipewa na kutunukiwa jina la aliyekuwa sogora kabisa wa riadha ya Kenya, mzee mzima Kipchoge Keino. Kipchoge Keino ameishi duniani miaka 84 na haya mashindano yalipewa jina lake ili kumwenzi, ili kumpa shime na heshima ya shujaa wa Kenya wa riadha. Aliwahi kutesa sana akiwa mwanariadha katika mbio za mita 1500 akinyakulia Kenya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika Mexico mwaka 1968, na akakawia tena akakwenda katika Olimpiki iliyofanyika Munich, Ujerumani mwaka 1972. Kip Keino akainyakulia Kenya dhahabu katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Wakaja akamwiga wengi akiwemo baba yao Ezekiel Kemboi, pia alitesa sana wakati wa miaka yake katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, akinyakua dhahabu 4 kwa mpigo katika mashindano ya ulimwengu na 2 katika mashindano ya Olimpiki kabla kuiari kustaafu kabisa. Nataka niwalete ndani wadau wa hapa na pale ambao wanahakikisha kwamba mambo yanakwenda sambamba kabisa. Nianze rasmi na ndugu yangu hapa mwanzo, jina lako unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Alfred Tabut. Mimi ni naibu mwenyekiti wa Nairobi wa riadha.
Maandalizi yakoje mkubwa wangu?
Maandalizi yameenda vema, maandalizi yamepamba, maandalizi yamekuwa ya hali ya juu.
Tutarajie nini kesho Jumamosi?
Tungependa kusema kwamba matarajio itakuwa ni mazuri na tunawaeleza mashabiki waweze kuhudhuria hapa ndio waweze kujionea kwamba tumeweza kupata wachezaji kutoka ulimwengu mzima. Tuko na wachezaji wetu kina Ferdinand, kina Mary Moraa, kwamba wataonyesha uwezo wao, na vile mwaka jana tuliona kwamba Omanyala alikimbia mzuri, Mary Moraa alikimbia mzuri. Ningependa kusema kwamba mashabiki waweze kufika hapa, tuwashangilie watu ya nyumbani, wachezaji wetu wa nyumbani ndio waweze kufanya vizuri, na tuwapatie motisha. Tuwapatie motisha wachezaji wetu ndio waweze kukimbia mzuri, na vile tunajiandaa saa hii kwa mambo ya Olimpiki, tunataka wao wajiandae na waweze kupata confidence ile ya wachezaji ndio ili waweze kukimbia hapo mbele wakati wanajiandaa kwenda Olimpiki.
Alfred, ukiangalia huwa mara nyingi mbio za mita 100 akishiriki Ferdinand Omuru Omanyala ndo zinakuja mwisho kabisa. Raundi hii unamuonaje Omanyala?
Omanyala vile tunajua ni kwamba ako na confidence yake, ako na amejiandaa vizuri. Tulimuona juzi hata kama hakukimbia 100 alikimbia 200 na alikimbia mzuri. So tunaamini kwamba kwake na coach wake wamejiandaa vizuri. So tunajua kwamba hata kama mbio yake itakuwa ya mwisho, lakini hiyo ndio mbio ile inafana sisi hapa kwetu, na ndio tunataka kumsukuma yeye kwa bidii, kumsukuma yeye kama mashabiki. Hata sisi wale wa Kenya, hata kama sisi tunasimamia michezo, sisi kwa roho zetu tungependa kuona Omanyala anashinda huu mchezo wa leo.
Na wengi wengi wanamtakia kwenda kule Olimpiki ya Paris afanye mambo makubwa.
Tungependa tungeombea yeye mazuri, tunapenda yeye atuonyeshe mazuri kwamba tunatakia yeye ushindi kule Ufaransa, kwa sababu hiyo ndio mahali mchezaji yeyote yule anacheza either mbio, mpira na zile zingine, ni mwisho ya wanariadha ya hali ya juu ni kuwa kwa Olimpiki.
Na ukiangalia katika mashindano ambayo yamepita, makala matatu yamepita ya Kip Keino Classic, rais ambaye yuko madarakani amekuwa akifika hapa. Uhuru Muigai Kenyatta aliwahi kufika Kasarani na hapa, na labda kesho Jumamosi huenda rais wa tano William Samoei Ruto akawa ni moja kati ya mashabiki ambao watakuja kushuhudia.
Tungependa kukaribisha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Tungependa kumkaribisha akuwe mmoja wao wale mashabiki wakubwa, mashabiki wa hali ya juu, wale wataangalia wachezaji wote na wale watapeana motisha kwa wachezaji wetu hapa Kenya. So tungependa, tutafurahi, hata mashabiki wote watafurahi kwamba president ataweza kufika kwa uwanja.
Kenya inatambulika sana kwa sababu ya riadha, ukienda kule ng'ambo wapi, na hali ya ukuzaji talanta hapa nyumbani upande wa riadha unaionaje?
Ukuzaji ya wanariadha imeanza vizuri, especially wakati tumeona Athletics Kenya wameweka plan, wameweka mikakati vizuri ya kuweza kwamba tumeanza makambi, especially kutoka kwa Ministry of Sports wameweka project ile inaitwa Talanta Hela, na hapa Athletics Kenya wameweka structures, wameweka yote mipango vizuri ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa Nairobi hapa, Bwana Barnabas Korir, kwamba tuko na makambi zile za under 20 mahali wengine saa hii wako kambi na wanajiandaa, ndio wakati tutafanya kuchakua wanariadha wazuri wale wataenda kule nje kutuwakilisha, tunajua tutapata timu nzuri kule pale mwezi wa 7.
Alfred, nataka tugusie swala moja ambalo kidogo halimfurahishi, ambaye ni mzee mzima Kip Keino. Mashindano amepewa jina lake katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, aliwahi kuiletea Kenya fahari, lakini angalia kwa sasa ni kama tulilala mahali tukashtukia kwamba tumepatikana. Sofiane El Bakkali wa Morocco ndiye anatesa kwa sasa. Nini upita kwa akili yako?
Kweli kila mtu anajiuliza hilo swali. Kila mtu anatarajia kwamba Wakenya tutafanya mikakati maalum ili tuweze kurudisha hiyo mbio ya 3000 kuruka viunzi irudi kwetu nyumbani. Kweli ni kwamba nchi zingine tumekuwa na mainchi zile kama Uganda, kama Ethiopia, hata wao wametaka kujua kutufikia, lakini kusema kweli kwa saa hii tumeweka structures vile nimekueleza hapo awali. Barnabas kwa ile timu yake ya youth tumeweza kuweka mikakati so that vile under 20 wakati wataanza kukimbia, tunajua kwamba we are developing new upcoming athletes so that ndio tuweze kupata wachezaji wale watachukua hiyo pattern kuelekeza mbele ndio tuweze kurudisha hadhi yetu ya mita 3000.
Kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba ningependa kukaribisha mashabiki tukuje wote kesho kuanzia saa 3 ama saa 2, wale mtakuwa mtapata viti, tunawaombea mkuje wote ndio muweze kushabikia wachezaji wetu hapa Kenya. Karibuni.
Asante sana.
Thank you.
Huyu amekuwa ni moja kati ya waandalizi wakubwa kabisa, na Alfred Aua ni naibu mwenyekiti wa chama cha riadha hapa nyumbani katika ukanda wa Nairobi. Nataka haraka upesi nimlete ndani moja kati ya wanariadha ambao pia wako kwenye ubora wao kabisa 100%, na kesho Jumamosi labda ana matarajio na matumaini kwamba huenda akaipa Kenya dhahabu. Mwanzo, jina lako naitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Vincent Kibet, natoka upande ya Bomet. Niko ready for Kip Keino, after for tomorrow. Yeah.
Utakuwa unakimbia gani?
Nakimbia 1500 meters.
Maandalizi yako yamekuwaje Kibet?
Maandalizi yangu this time round nilienda vizuri. Hii ni kama maandalizi ya Olympic. Sasa ni kama ni reaction ndio tujiandae kwa Olympic.
Kwa hiyo unasema hapa ni matayarisho tu, kikubwa ni kuangalia kule Paris ambapo Olimpiki itakuwa inafanyika. Bado una imani kwamba unakwenda mita 1500 kule Olimpiki?
Yeah, itaenda 1500 meters. So tomorrow I will test my body so that I know that if I willing to go to the Olympic.
Na Kesho malengo ni yepi?
Kesho niko ready for kesho, nimejiandaa. Mungu tu ndio anitangulie. Kesho nataka ni win.
Mita 1500 waliwahi kutesa sana wengi akina Timothy Cheruiyot. Unamwangalia nani kama kielelezo, role model kabisa katika mita 1500?
Timothy Cheruiyot ndio tunatrain na yeye kwa kambi moja na ndio role model yangu. Saa kesho tunajaribu, nili win 2021 Kip Keino, so nitajaribu kesho ni win tena mara ya pili.
Mungu akutangulie.
Thank you very much.
Asante sana. Huyo ni Kibet, anatokea katika maeneo ya kaunti ya Bomet. Anataka afanye mambo makubwa kabisa, aipe Kenya fahari kubwa kabisa katika ulimwengu wa riadha, ikiwa Kenya inaandaa haya mashindano kwa awamu ya nne sasa tangia kuanza rasmi mwaka 2020 hapa nyumbani. Nataka niiweke pembeni japo kwa muda tu, ikiwa ni riadha, alafu niingie katika ulimwengu wa kandanda. Na katika uwanja huu wa taifa wa Nyayo ndo kutaandaliwa mechi nzito kabisa, bonge la mechi, mechi ya watani wa tangu jadi AFC Leopards na timu ya Gor Mahia. Gor Mahia kwa sasa wako kwenye ubora wao kabisa, wanataka kuendea taji la 21 katika historia yao ya kabumbu hapa nyumbani. Gor Mahia si wageni sana katika kuwashinda shinda chui, lakini nikasema ni watafute sana mashabiki wa pande zote mbili kwa heshima kubwa ya kuangalia wanafanya nini hapa na pale. Lakini Benson Omala aliwahi kutoa kauli yake, kwa sasa ndiye mfungaji bora kabisa. Ametoa kauli yake wakiwa katika mazoezi uwanja wa M-Pesa, ule wakfu M-Pesa katika maeneo ya Thika, kaunti ya Kiambu. Akatoa kauli yake ambaye ni mwenyekiti wao Rachier mwenyewe Ambrose, alafu akatoa kauli yake waziri wa mawasiliano hapa nyumbani Eliud Owalo, sambamba na mwalimu mkuu Mark Kingstreet. Tusikie walisema nini.
Kama player ni game kubwa kwa nchi na game kubwa kwa career yangu, na ikikuja game kama hii unajipsych up tu, unafanya tu vitu normal umekuwa ukifanya kwa hizo games zingine. Na mi kama striker vitu nimekuwa nikifanya nikifunga tu mabao, so mimi ikikam game kama hiyo nataka tu niongeze mabao zangu tu.
Pressure iko, una feel pressure ama uko sawa?
Mi niko sawa, although ni game ya mafans ku brag, but sisi kama team tuko tu na aim ya kushinda ligi, tunataka ku retain ligi, so tunachukua tu each game at a time na tunataka 3 points.
They recently had a very encouraging 60th birthday. I've read today they have 83 branches and they have sworn to drown the green color by white and blue. And they have won out of the last 11 matches. They have won, I think, 8 of them, lost only one, and drawn 2. That shows that they are not to be taken lightly at all. And this is what makes the derby very, very special for us, and that we need to be prepared because we don't want to assume that they're the old Ingwe that we know about.
To us members of the Kogalo family, we look forward to a win against FC Leopards on Sunday. Yeah, it is a derby. Yeah, there'll always be cutthroat competition in a derby. But as a Gor Mahia fan, I look forward to a win on Sunday. And that's why I came just to talk to the players at the training ground here to motivate them and urge them to give us a win this Sunday. And I've also urged the players to win the next 3 games, starting this Sunday. I believe that will put us on the correct pedestal towards retaining the league title, so that we take part in the Continental Championships next season. The next frontier now we need to pursue is a training ground and a clubhouse for Gor Mahia. Gor Mahia is a big brand, the biggest football brand in the East and Central African region, south of the Sahara. Okay? So we need to have a clubhouse. Yeah? Many teams within the East African region today have clubhouses. Azam has a clubhouse, Yanga, yeah? Simba. Why shouldn't Gor Mahia have a clubhouse? So that's where I really want to work closely with the office So that we get a training ground and a clubhouse for Gor Mahia.
Expecting a tough game. Every game in the KPL is always tough. You don't see many, many big score lines in the league, but we always know when it's a derby, it doesn't really matter what position us or AFC are in the league. You expect a full energy, full commitment derby from both players. For us, obviously, our form's been very good. I think at the moment, probably there's only one team, I think, maybe has slightly better form than us in the league, but we're sort of one or two in terms of the form table. So we come into it in a strong position. We obviously had a very good win last week against Nzoia. I'm told by our club administrators that it's the first time Gor have won in 40 years at Sudi Stadium, so that's a nice thing to do. But look, that's in the past now. We've had a good week of preparation so far. The weather's been good for us, so we've been able to get good sessions in. And yeah, we're just preparing as normal. For us, we'll take into account one or two things about our opponents, as we always do, but we know it's about us. We know it's about if we play to our maximum levels, if our match winners all have good days out at Nyayo on Sunday, then we're not going to be too far away from the 3 points. That doesn't mean we disrespect any opponent. We know there's match winners in the AFC team as well, but we believe, as we do in every game, that if we go and take control of the game and we play, we've got the best defensive record in the league, we've got the second best attacking record in the league. We want to make sure we're number one in all categories, after the next 8 games. So that starts on Sunday against AFC. And yeah, we're looking forward to it. We expect a tough game, but the players are in good spirits, and yeah, I'm expecting a good performance.
Sasa pia kampuni ya Extreme ikiwa chini ya Hussein Mohamed akiwa ndo afisa mkuu mtendaji ilitoa mipira na shilingi 150,000 kwa mradi wa Nedi Atieno. Nedi Atieno aliwahi kuhudumu kama nahodha wa timu ya taifa kabumbu hapa nyumbani Harambee Starlets, sambamba na klabu ya Ulinzi Starlets. Ako na mradi wake ambao unasaidia kukuza kandanda ya mabinti hapa nyumbani. Tusikie pia walisema nini.
It's about time that stakeholders came together and figured out how we can put our investment and how we can start supporting the ladies' football.
I do want to express my gratitude to Extreme Sports CEO for supporting this initiative. This is a very big impact. It will boost many women's team.
We want it to go to a level whereby the Women Premier League is going to get a firm sponsorship that will keep the league running all year round and even years to come.
Nataka nikupeleke katika kaunti ya Machakos, mahali ambapo ilifanyika michezo baina ya shule za upili ya muhula wa kwanza kabisa, na kukawa kuna mambo kadhaa ambayo yameonekana katika ukuzaji wa talanta. Hali ya juu ya vipaji ilionekana asilimia kubwa kabisa. St. Luke's Kimilili walikuwa ndo mabingwa wa handiboli. Nikamwahi mwalimu wao ambaye anafahamika kama Innocent Siro. Innocent Siro nikamfanya mahojiano ya hapa na pale, tusikie pia alisema nini wao wakiwa ndo mabingwa.
Vitu mingi, vitu mingi, because vijana wananifurahia, shule community yote inaona ile kazi tunafanya na vijana wao. Kwa hivyo tunashukuru, tunashukuru sana.
Na hapo nahakikishaje hawa wachezaji pia talanta zao haziishii kwa shule tu, wanakwenda katika hatua nyingine?
Ndio tunauliza zile wizara ya sports and all other sports organization kama Kenya Handball Association, they make schools talent centers. Hapo ndio vijana wako, na hapo ndio because sisi tumefanya ile yetu, lakini tunakasirika kwa sababu wakitoka shule wanaenda wanapoteleana kijijini. Hao ni watu wanatakikana kupelekwa the Handball Association iwabebe kutoka sisi, it keeps on training them. Make a training center for all these boys like the four semi-finalist schools zimefanya kazi ya muhimu, na hao ndio tunataka waende mbele. Yeah.
Hapa kiwango cha talanta kiko juu kweli.
Iko juu, iko juu. Hao vijana wetu wako kwa National League, kwa hivyo si eti ni kitu kushinda tu bure. Wanakuja na coach anaamka saa 10 na vijana wanakimbieni mlimani. Kwa hivyo si eti ni kitu tumekuja kushindia hapa tu bure, because we only lost one game since the Sonos. Tuli lose moja against Hospital Hill, Tukawapangia, sasa sisi ndio washindi. Tunafurahia sana.
Mwalimu, na unawatengea muda, wanapiga mazoezi kweli kweli.
Vijana wanapiga mazoezi, vijana wanapiga mazoezi, hata wakifunga wao wanabaki shule. Yeah, kwa hivyo we need to nurture that talent and you guys of the Fourth Estate, piga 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 kabisa firimbi. Wizara, Kenya Handball Association, Volleyball Association, Rugby Union, wote wachukua watoto and even the disciplined forces. Sisi tumepea vijana form 4 wamemaliza vizuri because all these boys will pass again in the exams. Tuko na uhakika. Kwa hivyo tunataka, we don't want to lose this talent as a country.
Leo hii ukikutana na waziri Ababu Namwamba utamwambia nini?
Namwambia spend money in talent centers which are schools. Wachana hizi vitu za club, enda shule because see the standards zimechezwa hapa.
Sasa pia nilipata nafasi ya kusema na naibu rais huyo wa shirikisho la mashindano ya shule za upili KSSSA Maurice Okumu, na pia nikamwahi ambaye anashughulika sana na volleyball ya ufukweni Moses Mbuthia, pia nikasema nao tusikie.
Maurice Okumu, naibu rais KSSSA, michezo imekuwaje?
Michezo imekuwa sawa kiasi, hali ya anga imetutatiza, lakini vijana ni vijana, kunyeshe kuwake jua, wao wanatamba.
Mwalimu, ukiangalia kiwango cha talanta kimeonekana dhahiri kiko juu.
Talanta humu Kenya iko juu, lazima ikuzwe. Sisi kazi yetu hapa kama walimu na wakuzaji talanta ni kuhakikisha talanta hiyo haipotei. Kwanza mwaka huu tumefanya ile inaitwa hybrid competition. Tumefanya pamoja na wale JS kuhakikisha chipukizi na wenye uzoefu wote wameonekana dhahiri.
Mwalimu, ukiangalia mtaala umebadilika sasa, CBC, angalia junior secondary wako hapa, inawachanganya?
Haituchanganyi hata kidogo. Tayari tushafanya mkakati ya kwenda unyo kwa unyo na CBC na kufuata zile zinaitwa pathway. CBC ni aina ya nini, mfumo wa elimu ambayo itakuza talanta kuliko kama ile ya kitambo ya 844.
Na tunaandaa mashindano ya mbio za nyika mwezi wa 5, inaonyesha nini katika shule?
Kenya iko juu, tumetambuliwa na ulimwengu.
Well, I can tell you that the future is very bright for this country, and particularly in hockey, handball, swimming, and cross-country and athletics. But basketball, I must say here that we are not yet there, because I can see quite a number of young ones from South Sudan. And I think the high time now we tap our own talent, and that's the only area that I can talk about that is not doing very well. I know the coaches will not be happy with my statement, but that's the reality.
Unaonaje siku moja tukiwa na beach games ya shule?
Well, if we have made it at the Olympics, why should we not have the beach volleyball activity? We have 3 on 3, and I think the high time now we have beach volleyball in Kenya Secondary School Sports Association, because now we have made it to the World Cup, we've made it to the Commonwealth Games, we've made it at the continental level. We were the silver medalists the other time in the All African Games. And so I think the best thing is to have this game both at the primary school, junior secondary, and the secondary school, and the university. The county government, they have already taken it, and now it's one of the games in their calendar. So we should have it like yesterday.
Ndo hayo kutoka ulimwengu wa spoti ya skuli, ukipenda shule za upili, na iweka pembeni na kwenda mapumziko mafupi, alafu narejea hapo uwanja wa taifa wa Nyayo kwa faida kubwa ya kusema na mashabiki wa Chui. Siku ya Jumapili ikiwa ni kesho kutwa, ndio itakuwa inapigwa ngarambe nzito kabisa, babu kubwa ya mashemeji debi, AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia. Gor Mahia wamekuwa kwenye ubora wao msimu huu, wako kileleni mwa msimamo na alama zao 54, wameachana na alama 9 dhidi ya Kenya Police ambaye inakamata nafasi ikiwa ni ya pili. Bandari wako katika nafasi yao ya tatu, lakini Chui pia walianza msimu wa kusuasua sana wakiwa chini ya mwalimu mkuu ambaye ni Gaza mwenyewe Tom Juma, akaja akaondoka, nafasi yake akatwaliwa na mwalimu wa sasa Tom Trucha. Na sasa haraka upesi niseme na mashabiki wa Chui ambao wamefika hapo uwanja wa taifa wa Nyayo. Angalau nianze tu na huyu dada yuko pembeni. Mwanzo, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Caroline Miheso aka Aswito. Mi ni mwana FC.
Karo, mechi aina gani siku ya Jumapili?
Mechi ni ya Gor na FC.
Mechi aina gani unatarajia?
Mechi natarajia mashemeji tukija kwa kiwanja tuwe okay, tupendane tu yani.
Mashemeji, lakini Chui hamjakuwa kwenye ubora wenyu.
Saizi at least tunaona ni kama tunainuka inuka kidogo. I think hapo nyumaye kumekuwa na kamfurugo furugo kidogo, but saizi tumetengeneza mambo iko sawa.
Kwa hiyo mnampiga Gor Mahia.
Tunamaliza roho safi.
Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Juliet Muviki, fan sugu wa FC Leopard.
Ulianza lini kuishabikia Chui?
Si kitambo vile, kutoka last year.
Na umeonaje ushabiki?
Iko sawa, tunajivunia kwa mafans wa Chui, tuko sawa.
Mtawashinda Gor Mahia kweli?
Ah, kabisa.
Safi kabisa. Niseme na mwingine pia, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Caroline Lidohi.
Unaitwa Karo kama yule dadako.
Yes.
Unatarajia mechi aina gani siku ya Jumapili kutoka kwa Chui?
Tarajia tupige Chui, tupige mashemeji.
Lakini hamjakuwa vizuri, tuambiane ukweli.
Tuko sawa kabisa. Yes.
Kocha wenyu Trucha, kocha aina gani?
Trucha ako sawa hata kwa vijana wetu tunaona hakuna ubaya. Yeah.
Una uwezo wa kushinda.
Tuko na uwezo kabisa na tunajivunia tutashinda.
Lakini kombe hamwendei. Wao wanaendea kombe la 21. Tuambiane ukweli.
Wacha tuombe Mungu, unajua miaka hubadilika. Labda huu mwaka unaweza kuwa ni wetu, tuko na hiyo imani. Yeah.
Msimu unaokuja lakini sio huu.
Hata huu tunaweza.
Hakuna. Nani unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Lioness, jina Evelyn Omuka. Ya, mi ni shabiki wa FC Leopard. Naipenda hiyo team na niko tayari, win, draw, lose, ready to support my team.
Unajua ni muhimu sana kukubali matokeo, ushindi, sare na kushindwa.
Ndio hivyo, kwa sababu ukiwa shabiki lazima ukuwe umejitolea. One thing, accept. Second, jua ni nini imekuleta grao. Tena ukitaka kuwa tu shabiki sugu, kubali umeshindwa, then tupeane morale ya next. Kubali mmelose, mnawapatia pia motisha au players, at least they gain more. Next wajua watacheza aje. Mkidraw hiyo at least mnaangalia mmedraw na hiyo points iko aje as the table ama as the game. Yeah.
Na mlikawia sana kabla ya kuifunga Gor Mahia, na hapa ndo mliwafunga 2-1 kama sijasahau. Mnataka kuendeleza?
Nakwambia hata first leg it was just a hick hick, lakini tungewafunga. Na hapo hivyo first leg tulikuwa na ile upungufu, manake tukiangalia hata players wetu hatukucheza vile tulikuwa tunatarajia. We had complication kuanzia kwa hiyo bench ikishuka kwa maplayers, bado tulikuwa na shida. So sahi at least vile tuko na Thomas Trucha, we've seen some change. The change is kikosi yake anaipanga, kwa sababu coach ndiye anapanga kikosi, hatarajii mtu mwingine. At least aongee na hiyo bench yake, wataelewana, wajue wafanye nini. Yeye ndio upanga kikosi, na from that kuna change. So tunampatia tu moral, ile tu moral yenye ako nayo as the way he speaks, wache kuwe hivyo, na vile ana coordinate na players, tufanye kitu.
Mmetoka kusherehekea miaka 60 Chui, mmeishi duniani miaka mingi, lakini
Tunakubali 60 years. Kwanza mimi mwenyewe na celebrate Chui kwa sababu the day Chui was born, pia mimi nilikuwa nimezaliwa hiyo siku 12th March. So na celebrate Chui with one heart, na hiyo 60 years bado we are still celebrating. Na hiyo 60 years we want to celebrate it as we beat Gor.
najaribu kukumbuka sana mbali kwamba mwisho mmeshinda kombe ilikuwa ni miaka zaidi ya 20 imepita, 1998 mwisho. Hili linawasumbua
Linatusumbua sana. Yes.
sasa, iweje?
That's why Sunday tunajua lazima tufanye kitu. We'll try our best.
Mashabiki unawaambia nini? Wito wako,
Mashabiki nawaambia wakuje kwa wingi, tujivunie ushindi kama itakuwepo. Yeah.
kauli yako kwa mashabiki dada.
Wajitokeze kwa wingi, tukuje tusupport timu yetu ya Ingwe. Ni hayo tu.
Naangalia Karo, kwa kipindi kirefu tumeanza kushuhudia debi ambayo imekomaa, hamna vita, mtu akifungwa anakubali, sare anakubali, mashabiki wanakuwa na amani sana. Wito wako kwao?
Okay, mi wito wangu ni jinsi nilivyokuambia hapo nyuma Makori, tume grow up saa hii. Hatuna zile vitu zilikuwa za kitambo ati lazima tutapigana kama tumeshindwa ama kama tumeshinda. Sisi sasa ni watu wazima, tukubali ushindi kama tutakuwa tumeshinda. Gor kama watashinda tutakubali, FC kama watashinda tutakubali, nao Gor pia wakubali. Isikuwe ni vita. Kama wameambiwa wataka this side wakae this side, wakiambiwa wakae hii side wakae hii side. Tusikuwe ati Gor itaruka hii side ama FC ruka hii side iende ilete furugo. Tunataka amani, hiyo game ikuwe clear. Kama ushindi itakuwa kwa Gor hatuna shida, ikikuja kwa FC bado Gor wasikuwe na shida.
Tuna uwezo wa kujaza uwanja wa Nyayo?
Vibaya sana raundi hii tumezaa. Tumezaa kuzaa. Raundi hii tumezaa na tumesema tunakuja by force by fire. Hatuogopi. Nataka tuambie wale mafans wetu wasiogope hata kuja na watoi. Tunajua tuko na amani, tutakuwa na peace, hakutakuwa na vita. Security tight, wanajeshi wamemwagwa kama uchafu, tunajua kutakuwa na vita. Lazima tukuje tuone hii game kiroho safi.
Nataka mjiandae mnifanyie kitu kimoja cha kufunga show, lakini kauli yako kwa mashabiki dada.
Oh, as an FC Leopard fan, eh? Mimi kwanza ninaambia tu mafans wetu peace. Peace prevails. Na pia kitu moja, sisi ni fans na tena tunajitambua na tunajua ni nini imetuleta grao. Kitu ingine tena, ukikama hapa jua side yenye umeambiwa, cause si tumeshapatiwa light. FC mnakaa on the left, Gor on the right side. So FC Leopard, as a fan, naomba tu tudumishe amani, cause there is this slogan that we passed across, say no to hooliganism, and I think we are passing that with this derby again. Say no to hooliganism. Msiharibu vitu vya watu, msipigane, msifanye fujo hata kwa barabara, cause we are celebrating from Kencom. Kwanza tunaanzia Kencom, that is our Luhya Gada. Tutapiga ngoma zetu cause obvious Gor iko na yao hiyo dudududududu yao. So sisi kama FC Leopard we love Gada sana, mafans. So naomba mafans, tukitoka tu tao tukikuja Nyayo, tukuje kwa hiyo barabara with peace. Then hakuna kuguza kitu cha mtu, manake sisi FC Leopard we don't tolerate uwizi kwa hiyo squad yenye tunakuja nayo. Tukifika grao tukubali matokeo, lakini with one heart si tuna believe that this time round Trucha ametupanga. Trucha, you've done your work. I think our boys, nawaambia my boys, do something. Chezeni with passion. Jueni tu. Opio, you are born with me the same date. Ah, usituchikia, hatutaki kujua ati wapi wapi. Opio Lewis, umekuja, chezea timu yako, shikia timu yako vile inatakikana. We celebrate you, we celebrate you fans. Tunawapenda. Kwanza mimi nawapenda sana.
Mnaniimbia ama mnanifanyia nini?
Slogan ya FC.
Fanya kitu kidogo, dakika moja alafu tukafunge.
Hours forever. Gor wanakuja.
Siwaoni sasa, nilitamani sana wakuje, muda umekwisha, naomba muwakilishe wao.
Aya, tutasema tu Nyasaye rinda ingwe, Nyasaye rinda ingwe,
Shetani na moralisa
Anyora ingwe,
Nyasaye rinda ingwe,
Nyasaye rinda ingwe,
Naboralitsa aranyora ingwe ihare. Nyasaye rinda ingwe, Nyasaye rinda ingwe. Nakori naboralitsa aranyora ingwe ihare.
Asanteni sana mashabiki wa klabu ya AFC Leopards. Nitamani sana niwe na pande zote mbili, manake sio haki ukiwa na upande mmoja, lakini hawa wa Gor Mahia hawajatenga muda kufika hapo uwanja wa Taifa wa Nyayo, uwanja ambao baada ya shughuli nzito ya Kip Keino Classic, baada ya shughuli nzito ya Mashemeji Derby, uwanja wa Taifa wa Nyayo utakuwa unafungwa rasmi kwa heshima kubwa ya ukarabati wa aina yake, ili mradi uweze kuandaa dimba la CHAN kwa wachezaji ambao wanasakata kandanda katika ligi za nyumbani, dimba ambalo litaandaliwa kwa ushirikiano mkubwa na mataifa yale halisi ya Afrika Mashariki, ikiwa ni Kenya, Uganda na Tanzania. Na haya mataifa matatu ndio mwenyeji wa kipute kizima cha AFCON mwaka 2027. Joshua Makori, mwanaspoti, nimegusa gusa hapa na pale Sepangani na kuibia siri kwamba katika maisha usitake kupata kile unachotaka kukipata ndio ufurahi. Furahia kile ambacho unacho tayari, kile kingine haujui kitawahi kuja lini. Utahuzunika ukingoja, haina haja. Amepiga picha safi angani. Shama Sono Siago amekuwa pembeni Wafula akiwa ni kocha wa marathoni na producer wetu, na amefanikisha shughuli D na wahusika wote ndani ya Gallery Nation Center. Mwanaspoti Joshua Makori, sina la mno, sina la msalia mtume. Bye bye.